Katika kila kijiji wanasema hapakosi kuwa na wazee. Sio lazima wawe wazee sana, lakini watu ambao unaweza kuwafata wakakupa maarifa mapya ambayo wewe kama kijana unapata vitu vya kuweza kujifunza. Kwa siku ya leo niko na Boniface Pawasa, miongoni mwa marejendali. Ninaposema jina lake, kila mtu ambaye kuanzia miaka ya 2000 kurudi nyuma atakuwa anapata kitu ambacho kinakuwa ni kizuri. Amecheza timu ya Simba Sports Club, amecheza CDA ya pale Dodoma, CDA Dodoma, amepita pia APR pale Rwanda, amepita pia katika timu tofauti tofauti. Boniface Pawasa sasa hivi anatumika kama kocha mkuu wa timu ya taifa ya soka la ufukweni. Niko naye hapa tuweze kuzungumza mawili matatu. Alikuwa akicheza nafasi ya beki wa kati. Naitwa Latifa mwana wa Nafi, niite shabiki machachari, pengine sikuwahi kutokea ulimwenguni kote. Nyuma ya kamera anaitwa Albert Mringo. Nikukumbushe napewa nguvu kubwa na K4S Security, mabingwa wa ulinzi hawa nchini Tanzania. Wanapatikana pia Instagram kama K4S Security. Nao pia Mapembe Lokago, mabingwa wasafishaji mizigo kutoka China kuja Tanzania. Kama una mzigo wako huko China, wasiliana na Mapembe. Wapo pia Josen Trader, wauzaji wa vifaa bora kabisa vya ujenzi, nondo, bati pamoja na mbao. Wanapatikana Buguruni Chama, mkabala kabisa na kituo kile cha Buguruni Chama. Vunja Bei, wauzaji wa jezi za Simba pamoja na wasambazaji wa jezi za Tanzania Prison pamoja na Polisi Tanzania. Robis Posea, wauzaji wa viatu vikali pamoja na GF Trucks, wauzaji wa maroli aina ya 4 lakini pia mitambo mepesi aina ya XCMG. Boniface, habari yako?
Salamu, habari yako?
Salama kabisa, yani japo umri unakwenda lakini mashallah.
Asante.
Wewe ni miongoni mwa mabeki, tunapozungumzia mabeki bora ambao tumewahi kuwa nao katika ligi yetu, wewe pia ulikuwa beki bora sana. Pengine ni kitu gani ambacho kilikuwa kinakufanya kuwa na ubora ule ambao ulikuwa nao?
Mimi niseme awali yote nilipenda kazi yangu. Nilipenda kazi yangu, niliheshimu kazi yangu, lakini nilizingatia nidhamu. Nilikuwa na nidhamu kwa maana niliamini maisha yangu, nimechagua mpira kuwa sehemu ya maisha yangu, kuendesha maisha yangu, kila kitu changu kitakuwa kwenye mpira. So far ni lazima nifuate misingi, desturi na taratibu za kuweza kufikia malengo yangu, kwenda mbali zaidi. Kwa hiyo moja ya sababu nilizonifanya ni kufuatilia, kuwa na discipline, lakini pia kuwa na jitihada binafsi na kuwa na uwezo kuwa nafanya mazoezi yangu binafsi nje ya mazoezi ya walimu, lakini kusikiliza na kufuatilia maelekezo ya walimu wangu ambao ninashukuru Mwenyezi Mungu nimepita kwenye mikono ya walimu wengi, lakini nimebahatika kuwemo kwenye vikosi vyote vya Simba kwa miaka takriban 6, nimetumikia 6, 7, nimecheza Simba, nimecheza national team kwa miaka hiyo 6, 7. Nikatoka hapo bado nikaielekeza abroad, nimekwenda Dubai, nimecheza miaka miwili, nimeenda Qatar miaka miwili, Oman miaka miwili, baadaye nikarejea nikaelekea Rwanda miaka 3, na baadaye nikarudi Tanzania kuja mimi ni miongoni mwa wachezaji ambao tumeipandisha Azam daraja. Kwa hiyo ninashukuru Mwenyezi Mungu, nimekuwa katika kiwango kizuri katika muda wangu wote huo, japo kwenye upside kwa sababu ya injury, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwenye hilo.
Wewe Pawasa ni miongoni mwa watu ambao mlikuwa mkicheza nafasi ya beki. Kwa sasa hivi mpaka tunasema huyu ni beki bora kabisa wakati, anastahili kuwa na vigezo vya aina gani?
Mimi niseme tu kwamba beki wakati mwenye vigezo au mwenye qualifiers za hiyo sehemu ni lazima beki awe ana physical fitness ya kutosha, ina maana utimamu wa mwili wa kutosha, lakini mchezaji ambaye anaweza kucheza mipira yote ya juu, mchezaji ambaye ana timing nzuri, mchezaji ambaye ana calculation nzuri dhidi ya forward, lakini mchezaji mahiri ambaye anajitoa, anajituma na anasaidia timu katika upatikanaji wa matokeo.
Mpaka sasa hivi tunaweza tukasema wapo mabeki wengi sana katika ligi kuu. Beki yupi ambaye kwa nafasi ambayo anacheza kwa beki ya kati unasema huyu kwangu ni bora?
Wapo mabeki wengi, lakini nitakwambia wanaweza wakawa wachache bora zaidi. Mimi kwangu nitakwambia Bakari Mwamnyeto, mmoja kati ya mabeki wazuri. Alikadhalika Inonga Baka, kunaye Dickson Job, ninamwangalia mchezaji mwingine ambaye ninasema labda Kama atapewa nafasi baadaye anaweza kaja kuwa moja kati ya wachezaji wazuri zaidi mahiri. Kennedy Juma naye ni miongoni mwa hao wachezaji. Kuna wapo wachezaji kwenye timu hizi za chini, hao nimewataja ni moja kati ya wachezaji ambao wako kwenye vilabu vikubwa viwili, lakini wapo wachezaji wengine kwenye vilabu vingine bora, lakini hao ni moja kati ya wachezaji ambao wameimarika kufikia ubora wa kimataifa.
Mmoja ya sifa ambazo wewe haujazitaja lakini watu wengi wamekuwa wakiziweka katika, ukitaka kuwa beki bora wakati basi uwe na kimo fulani hivi kirefu. Dickson Job sio mrefu lakini umemweka katika mabeki bora. Ni kitu gani ambacho kinafanya Dickson Job aweze kuwa bora hivi?
Nitakwambia ya, unajua hili limekuja kutokana na modern football. Sasa hivi tuko kwenye modern football. Modern football, wanasayansi walipokaa chini wakafanya utafiti, nitakwambia moja kati ya changamoto kubwa ni kwamba magoli mengi imeonekana yanafungwa kwa kutumia set pieces na kwa kupitia katikati, eneo la katikati ndani ya 18 ya goli. Lakini ukiangalia source, chanzo cha haya magoli yamekuwa ni delivered the cross au mipira ya kufa ama na mipira ya kutenga. Mimi nilikuwa na futi 6 kasorobo, 8 5.8, sikufika kwenye 6. Lakini ukiangalia ni kwamba nakwambia nilikuwa miongoni mwa mabeki ambao nilikuwa naongoza kucheza, kwa hiyo mipira ya juu. Kigezo ambacho wanatumia, nimekuwa nimeona huo mjadala kwenye mitandao ya kijamii na umeleta sintofahamu, lakini niseme tu cha kwanza tunaangalia uimarikaji wa mchezaji wa eneo la kati ambao amekuwa akijaribu kucheza kuokoa hatari zote zinazokuja especially kwa kupitia mipira ya juu. Lakini cha pili tunaangalia uimarikaji kwa timing yake. Uimarikaji wa mwili wake, yani physical fitness yake, utimamu wake wa mwili unaweza kuisaidia timu kiasi gani. Kwa hiyo akiwa na hivyo, bado mimi nasema ni miongoni mwa mabeki bora, no matter hana ile height ambayo kweli walimu wengi sasa hivi duniani kote wanapenda kutumia ma central defender warefu kwa sababu ya mipira ya kufa, set pieces, mipira ya cross, mipira ya kona. Imekuwa ni mipira hatari zaidi ya mipira ambayo imekuwa ikizaa magoli mengi. Lakini mimi kwangu naangalia vigezo vile ambavyo vinamfanya mtu anakuwa bora. Unaweza ukawa mfupi, lakini nikakwambia ukawa una timing ya kwenda kucheza mbele ya striker mrefu mipira yote ambayo inapigwa kwake. Hiyo ni moja ya point of view of mine kwamba calculation zako zikiwa sahihi, ukawa na timing nzuri, mimi sina sababu ya kusema ni lazima niwe na futi 6 defenders ndiyo nitengeneze timu yangu. No way. Mimi nasema ubora ni ule utimamu, ubora ni ule umakini, ubora ni ule umahiri wa mchezaji kuweza kucheza especially mipira ya juu ambayo inatokana na set pieces, corner au crosses.
Nafasi mbili za mabeki wa kati, umemtaja Inonga, umemtaja Bakari, umemtaja pia Dickson Job pamoja na Kennedy Juma. Nafasi mbili tu ndio ambazo inabidi uzichague. Utachagua nani na nani?
Ukiniambia nafasi mbili nitakuchagulia Bakari, nitachagua na Inonga, kwa maana utaona wanakurahisishia kwenye kufanya kazi, lakini kama unanipa nafasi nyingine nitakwambia nitamweka Dickson tayari kabisa kwa kuweza kutekeleza yale majukumu itakapotokea misa. Lakini pia kwa ubora wao huo inategemea na opponent, na kwenda kucheza na opponent ana wachezaji wafupi wenye speed. Unaweza ukaweka wachezaji wote wawili warefu, ukakutana na mchezaji opponent wako ana striker wawili wafupi wenye speed, na wachezaji warefu mara nyingi wanakuwa slowly on running on fast sprinting. So far inategemea na opposition na unacheza na nani, na ana striker gani, ana staili gani ya kuja kushambulia. So far naweza nakwambia nikakupa option ya kumweka Job kwenye hiyo sehemu, ikiwa kana kwamba nakwenda kukutana na sprinter kwenye opponent wangu ana sprinter.
Sawa, tumekuwa na msimu mzuri sana mpaka kufikia huku mwishoni mwa ligi kuu. Bingwa ameshapatikana ambaye ni Young Africans, kwa misimu minne aliweza kuikosa. Mara baada ya kuchukua ubingwa, unadhani ni sehemu gani ambayo ilikuwa bora kiasi cha kwamba imekuwa ni msaada kwa hao kwa msimu huu kuweza kuchukua ubingwa?
Watu wengi wanaozungumza, wachezaji wengi, wachezaji wako wengi wa Yanga. Ukiangalia Yanga watu wengi wanasema Mayele kwa sababu amekuwa akishiriki kwenye magoli. Watu wengi wanakuzungumzia sijui Aucho, lakini mimi niseme generally kwamba Yanga imekuwa bora zaidi kwenye sehemu ya midfield. Imeimarika kwenye sehemu la kiungo na ndio imekuwa mashine, injini ya uzalishaji wa magoli wa ubingwa au niseme wa ushindi wa mechi zote kwa Young Africans. Tu wanapongeza kwa hilo, lakini mimi binafsi ukiniambia who is the best player ambaye ameshiriki na ametoa mchango mkubwa wa Yanga kuweza kuwa bingwa leo, mimi kwangu nitakutajia goalkeeper Djigui Diarra.
Kwa nini goalkeeper?
In a modern football tunaangalia the strong point. Kama nitakurudisha nyuma miaka 4, Yanga wamepitia kwenye vipindi vya kuwa na magolikipa ambao hawakuwa na ubora huo ambao wamekuwa nao Didier. Ninakiri la dhahiri shairi kwamba mimi kwangu, kwa nini nampoint Didier, amekuwa muhimili, amekuwa akirekebisha au akifuta makosa mengi, akiwafunika makosa mengi sana ya defensive ya Yanga, hivyo kuweza kuwa wanaondoka na clean sheet nyingi. Lakini kama miaka mingine walikuwa na madefender bora, lakini hawakuwa na sehemu nguzo imara kwenye mstari wao wa nyuma wa mwisho kwenye milingoti ile mitatu. Mimi kwangu, kwa uzoefu wangu na kwa jinsi nilivyofanya kazi na magolikipa mbalimbali, nitakwambia mchezaji kwangu ukiniambia nani ameshiriki 99% kuweza kuifanya Yanga ikawa bingwa, mimi kwangu nitakutajia goalkeeper Djigui Diarra.
Huyo ndiye ambaye bora kabisa kwa upande wa Young Africans ameita ubingwa.
Exactly.
Sawa, Simba imekosa ubingwa mara baada ya misimu minne kuweza kuchukua wao wa msimu huu wamekosa wapi ambapo waliteleza kiasi cha kwamba wakaweza kupinduliwa meza na Young Africans?
Tactically, technically, kiufundi ni kwamba wachezaji wa Simba wenye kikosi hicho hicho kimoja ndani ya miaka 4 wanachukua ubingwa wako wao, hicho kikosi unaona kimebadilika, kile na maingizo mawili matatu, maingizo mawili matatu, lakini kilibaki kikosi kile kile. Mimi kwangu niseme cha kwanza, kuna kitu kinaitwa fatigue. Lazima Simba wakubali. Walikuwa na uchovu wachezaji hao, wamefanya kazi kubwa consistently kwenye Champions League, wana perform, wanaingia robo finali mara tatu, wanakuja kwenye ligi wanachukua title league mara 4 mfululizo, wanacheza FA Cup wanachukua mara 2, wanacheza Ngao, wanacheza Mapinduzi Cup. Kwa hiyo development science unaweza kuangalia hao wachezaji walipata fatigue, lakini pia ratiba mwaka huu kwa Simba ni tofauti na ratiba iliyokuwa nayo Yanga. Yanga alikuwa na michezo ya FA na michezo ya ligi tu, lakini Simba unamuona na FA, ana ligi, ana Champions League, anatoka kwenye Champions League anaanguka kuna shirikisho. So unaweza kuangalia ratiba ilikuwa iko tight, lakini hawa wachezaji wamepita kwenye fatigue, wanakutana na fatigue, alafu ratiba iko very short tight, ndani ya wiki moja wanacheza mechi tatu. Kwa hiyo unaweza kupata, unakosa ile consistent, unakosa ule ubora wa mchezaji, kwa maana ana uchovu, lakini pia uzito wa zile mechi. Anacheza mechi nzito, mechi hii anatumia nguvu nyingi, kesho kutwa anataka kurudi anacheza mechi nyingine tena nzito, kesho kutwa anataka kucheza tena mechi ya ushindani, kutaka kupata matokeo. Kwa hiyo mimi niseme hii ni moja kati ya changamoto ambayo, lakini kiukweli bado walikuwa bora, lakini isipokuwa tu mimi niseme kingine inakuwa inatokea sometimes kuna ups and down, kuna flops and rise katika mpira. Mimi niseme haikuwa bahati yao, haukuwa mwaka wao. Hivyo wakae chini wajipange, wao ni mwakani wanaweza kujaje kuja kuchallenge tena na Dar es Salaam Young Africa. Naye alijipanga, akakaa miaka 4, amekaa chini, amejiuliza, amefanya recruitment nzuri, ameleta wachezaji wazuri, wachezaji ambao wana uelewa mkubwa, wana exposure kubwa ya mashindano makubwa, mashindano yote, na wameweza kudeliver, wamefanikiwa, wamechukua kombe.
Licha ya kukosa ubingwa, tunaona wameweza kuachana na baadhi ya wachezaji kama Rally Bwalya, kiungo wao huyo mshambuliaji, lakini pia beki wa kati Pascal Serge Wawa, mtu ambaye walikuwa mchezaji waliyedumu naye kwa misimu mitano. Hawa wachezaji wanaondoka, wanakuja wengine, kocha pia hayupo ambaye wakati hawa wanaondoka pia kocha hayupo. Msimu unaokuja Simba itakuwa ya aina gani?
Ninaamini watatumia haya mapungufu yaliyotokea Kuweza kurekebisha kikosi chao. Wanachokifanya ni reshuffle popote pale ulimwenguni, iwe kazini, iwe kampuni, iwe ukiwa hujajiwekea malengo, ukiona hayajatimia ni lazima ujiulize kwa nini malengo hayakutimia. Yawezekana ufanya ripoti za makocha mbalimbali ambao wamekaa nao, wakiangalia ripoti wakipitia, wanaona kuna ups and down maybe, lakini ukiangalia wawa kwangu nafikiri changamoto kubwa ni age wise, ambayo naona kabisa kwamba umri umeenda na mpira sasa hivi likely teenagers wengi ndio watu wanaangalia umri. Mpira modern football imejikita zaidi kwenye umri kati ya miaka 21, 22 mpaka 26. Ukishaingia 27 tu 30, hata Ulaya unaona wachezaji anapunguziwa mshahara, inaonekana kana kwamba ile nguvu, ile energy, speed up inakuwa kidogo imepungua. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba kuna vitu vingi vimeangaliwa. Mimi sio msemaji wa Simba, lakini ninaheshimu maamuzi ya Simba, klabu ya Simba. Mimi kingine ninachokiona ni kwamba tu wameamua kuleta wachezaji wengine wa kuweza kuongeza motivation au kuongeza hamasa na ushindani zaidi ili waweze kufikia kwenye malengo yao. Simba wana malengo yao, wamejiwekea kutaka kucheza nusu finali mpaka ikiwezekana finali ya mashindano ya Afrika. So far wanahitaji wachezaji wenye kaliba ya kuwafikisha pale. Na unapotaka kujifananisha na Al Ahly, unapotaka kujifananisha na Mamelodi Sundowns, ni lazima uangalie aina ya wachezaji hao wanaofikisha timu hiyo pale. Je, wachezaji wako wana uwezo ule ambao wanao, wana hiyo quality ya wachezaji wa Mamelodi Sundowns, wana hiyo quality ya wachezaji wa Al Ahly, wana hiyo quality ya wachezaji wa Wydad Casablanca? Ndizo timu ambazo unakwenda kukutana nazo kwenye hiyo hatua ambayo umejiwekea malengo. So far mimi naamini wanachokifanya, wanahitaji watu wa kuweza kuwafikisha kwenye malengo yao. Hicho ndio kikubwa kinachofanyika, lakini bado wote wana wachezaji wazuri, lakini kinachoangaliwa hapo ni malengo, targets, walijiwekea target. Kwa hiyo kama target hazijafanikiwa, wanajiuliza wapi tunatakiwa tufikie target. Wanaona kwamba kuna kila sababu ya kuweza kuleta wachezaji wenye kaliba ya zile timu ambazo zinafikia yale malengo ambayo wao wanayatamani.
Kimataifa, Young Africans itaenda kushiriki kama bingwa wa ligi kuu. Msimu ambao umepita waliishia katika hatua za awali kabisa dhidi ya Rivers United ya kule Nigeria, wakati ambao walikuwa bado hawajaweza kuingia. Tunaona Mayele hakuwepo na wachezaji wengine ambao hawakupata nafasi. Wanaenda wakiwa tuseme full mkoko, wale wachezaji ambao waliwakosa kipindi kile, safari hii wapo. Unawapa asilimia ngapi katika zile 100 Young Africans kwenda kufanya vizuri kimataifa?
Naamini Yanga hawatarejea makosa. Sina hofu nao kwa building up ya timu, na ninaamini wanakuja like dying horse. Unajua farasi anayekufa anapiga mateke makali sana, lakini ni kwamba tu ni namna gani wanaanza kujipanga kuweka mikakati. Unajua sisi coaches tunasema the end of the match is a preparation of the second match. Yani ukishachukua ubingwa unaanza kufanya tafiti namna gani nitakabiliana na mikike mikike ya michezo ya kimataifa. Hilo ni moja ambalo naamini Yanga lipo kwenye pipeline yao au lipo kwenye mipango mkakati ya mwalimu. Kwa kikosi walichokuwa nacho, kwa mwalimu aliyekuwa naye, kwa experience ya mwalimu, ukiangalia experience ya wachezaji waliokuwa nao, ni dhahiri shahiri wanalo lengo la kufika mbali, na mimi naomba iwe hivyo. Lakini ikiwa hivyo kwetu sisi ni bora, kwa maana ligi yetu inakuwa, thamani ya ligi yetu inaongezeka, tunazidi kujitangaza kimataifa. Lakini kikubwa tu ni kwamba ni lazima wawe na mpango mkakati, kuna short term plan na long term plan. I don't know wapi wao wanachagua, so kupanga ni kuchagua, kupanga ni kuchagua, lakini ninazo kila sababu ya kuwa na hope kwamba Yanga atafanya vizuri na hatimaye tunaweza tukaona tunapata timu mbili, hadi maybe timu mbili zote zikaingia kwenye mashindano, kwenye group stage. Hicho ndio ambacho tunakiombea Watanzania wote. Kwa hiyo tunapofika kwenye mashindano ya kimataifa, mimi naona tushikamane, tusiwe na zile bifu za Simba na Yanga.
Simba na Yanga.
Sasa tunakwenda kusimama kama Tanzania, tunakwenda kupigiwa nyimbo ya taifa. Kwa hiyo tuweke tofauti zetu pembeni, tubadilishane mawazo, tubadilishane ideas, technique, njia, mbinu, walifikaje wenzetu kwa miaka hiyo. Sio mbaya kuiga jambo zuri, lakini vile vile niseme tu Yanga kama Yanga inaweza kujisimamisha yenyewe na ikafanikiwa na ikafika mbali.
Ukiwa kama kocha mkuu sasa wa timu ya taifa ya ufukweni, tuambie ratiba imekaaje?
Ratiba kwenye soka la ufukweni, ratiba iko tight kidogo. Leo hii imechezeshwa draw jijini Maputo. Sali moja lililopita nilikuwa naangalia draw na kwamba tumepangiwa sisi tuko pot A, ni kwamba moja kati ya timu ambazo tuko juu tumepangiwa kucheza mechi yetu moja ya qualify. Tunacheza mechi moja ya qualify dhidi ya Malawi. Mechi hii itachezwa kati ya Julai 22, 23 na 24 kule Malawi, na baadaye marudiano hapa Tanzania katika kiwanja cha Coco Beach kati ya tarehe 5, 6 na 7. Niseme tu muda sio rafiki sana, lakini ninaamini tunayo timu ya kuweza kuikabili Malawi na kupata nafasi ya kwenda kwenye michuano ya AFCON ambayo inakwenda kufanyika mwezi wa 10 katika jiji la Maputo.
Asante.
Asante.
Nikutakia wakati mwema.
Asante.
Mtazamaji wa Mpenja TV, huyo ni Boniface Pawasa, kocha mkuu wa timu ya taifa ya soka la ufukweni. Amepita pita pia kama ambavyo nimekujuza hapo awali. Amepita CDA ya kule Dodoma, amepita pia Moro FC, amepita Simba, ameenda pia mpaka APR ya kule Rwanda. Amezungumza mengi kweli kweli ya kiufundi kwa sababu yeye pia ni miongoni mwa watu ambao wameishi katika maisha ya soka. Naitwa Latifa Mwana wa Nafi, ni shabiki machachari pengine sikuwahi kutokea ulimwenguni kote. Nyuma ya kamera anaitwa Albert Mringo. Mpenja TV tunazungumza michezo.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika. Kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.